Kwa jina naitwa John Amani Kibona, ambaye ni katibu mkuu wa makanisa Mlima Moto nchini Tanzania. Hapa niliposimama naonyesha ni kwenye madhabahu ambayo imefanya matengenezo. Imekuwa ni kawaida ya kila mwaka tunapokuwa na kongamano la Shilo, madhabahu inafanyiwa marekebisho. Ni sawa na nyumba, nyumba huwezi kuiacha hivyo hivyo. Ndio maana kila mwaka unapita uangalie kama kuna buibui kwa marekebisho. Tangia mwanzilisho wa kanisa hili, marehemu Gabriel Rwakatare alikuwa anaendeleza utamaduni huu wa kufanya rekebisho wakati wa kongamano la Shilo. Hali kadhalika askofu wetu Rose Joseph Mgeta ameendeleza kawaida hii kwa kuifanyia marekebisho madhabahu kama unaweza kuiona hapa. Na kweli inapendeza na kweli imesimamiwa vizuri, na tumependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu kwa kuendeleza utamaduni huu ambao mwanzilishi alikuwa akiendeleza, na tunamwombea Mungu azidi kumtia nguvu, na vile kanisa la Mlima Moto azidi kuibariki, kwa sababu tangia kanisa ilianzishwe na Shilo na kongamano la Shilo lianzishwe, umekuwa ni utamaduni mzuri ambao unakuza kutoka sehemu sehemu za nchi, ambao unakuja kwa ajili ya kongamano la watoto wa Mungu, wakija kwa ajili ya kwamba Mungu aweze kutenda nini mwisho wa mwaka. Ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba neema imefunuliwa, na kweli neema imefunuliwa. Kila mwaka Mungu anatupa neema, ana jambo jipya anatupa katika maisha yetu, na ndivyo hata askofu wetu aliweza kuja na kauli mbiu hii ambayo kwa kweli inamgusa kila mmoja. Ni kauli mbiu ambayo inajenga, inaleta uhuisho mpya, inaleta matumaini mpya kwa watu ambao tayari walikuwa wameshakata tamaa, kwa watu walikuwa na mashaka kutoka kwa mwaka utaishaje mwaka huu, lakini Mungu anasema kwamba neema yake amefunua kwako rafiki, kwa hakikisha unashiriki katika kongamano hili ambalo litaanza tarehe 4 mwezi wa 12 mpaka tarehe 11 mwezi wa 12. Karibu sana mtazamaji, usikose kufika. Mungu akubariki sana. Katika kongamano hili mtazamaji, kutakuwa na wanenaji wakubwa kutoka sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania na nchi za jirani. Kwa mfano, tutakuwa na baba yetu Askofu Dasani Maboya kutoka Tanzania. Tutakuwa na mwenyeji wetu ambaye ni askofu mkuu wa makanisa Mlima Moto, Mama Rose Joseph Mgeta. Tutakuwa na T Mwangi toka Jamhuri ya Watu wa Kenya. Tutakuwa na mchungaji Fred Msungu toka Dodoma. Tutakuwa na mchungaji Paul Msami toka Arusha, na wengi wengi watakuwepo. Kwa hiyo usipange kukosa kwenye kongamano hili muhimu sana ambalo litakuleta baraka, litakuleta neema. Nimeshuhudia kwa macho yangu, nimeshuhudia kwa matendo makuu Mungu Baba alikuwa ametenda kila mwaka. Kila kongamano lilipofanyika kumekuwa na jambo jipya kutoka katika maisha yangu. Nimepata mafanikio mengi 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 mengi. Nakumbuka kongamano la kwanza lilipoisha tu, nilipokuwa nafanya kazi kwa bado kabla sijastaafu, cheo changu niweza kupandishwa kutoka kwa ofisa mkuu nikaweza kwa meneja. Hakupita mwaka uliofuata nikaweza kukopisha gari mbili. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kiasi gani Mungu anatenda, si kwamba tu kwenye vitu, hata kiafya. Mimi kabla ya kujiunga na kanisa hili nilikuwa na matatizo ya kiafya. Moja ya matatizo yangu kubwa sana ilikuwa ni matatizo ya pumu. Lakini tangia niingie kwenye kanisa hili, ile pumu ilifutika, na sasa nimekuwa kama unavyoweza kuniona, nimekuwa mzima wa afya kwa zaidi ya miaka karibu sasa 30. Kuonyesha kwamba Mungu anatenda na Mungu anaponya na Mungu anaisha afya zetu. Kwa hiyo kama nini itakusaidia kiroho na kimwili pia. Kwa hiyo usipange kukosa. Karibu sana kwenye Shilo Tanzania mwaka 2022. Kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 11 mwezi wa 12. Usipange kukosa na Mungu akubariki.